Last week Saturday nilikuwa hapa nikawaambia Raila Amolo Odinga amezoea namba 2. Na hiyo ndio namba 2 amechukua. So Raila Amolo Odinga, kuna ndege inaenda usiku na helicopter inaenda kubeba usiku, afike saa 7 ya usiku hapa direct Bondo. Bwana Spika, kitu ya kwanza, sisi kama Wakenya, watu wengine walikuwa very proud wakisema bwana wacha Kijaluo. Bwana Spika, protect me, sababu pia mimi ni opinion yangu kutaka kuongea. Mimi ni opinion yangu nikitaka kuongea. Hakuna mtu atanikasia kuongea. Na mimi ni Mkenya, niko na opinion ya kutaka kuongea.
Hapana, chukua mate hapo. Bwana, tuko na uchungu bwana, wewe unaongea nini?
Hapa.
Bwana, usitolerate vitu kama hiyo.
Musa amechoka. Hata hiyo goti.
Museveni ni mwizi. Wewe Museveni ametupa. Museveni. Museveni. Museveni kipara nitakupiga. Museveni.
Wewe uko na uchungu sana
Museveni ametupima.
Weka kando bwana.
Watu wa Museveni vipara.
Oda, kuja hapa. Uko ndani yangu ndo naenda kuweka ya kwanza wallahi. Hiyo. Hiyo.
Uko na uchungu.
Lakini usiongee kwa hiyo.
Wachana na hiyo, wachana na hiyo mada kabisa. Ruto asirudi hapa Kenya. Asirudi. Asirudi hapa Kenya. Uko na uchungu sana bwana.
Ruto must go. Ruto must go.
Yes.
Must go. Wewe Museveni, wewe. Museveni mwizi. Museveni kipara.
Haya, honorable members, kwanza tukae orderly. Oria, mkae orderly hapa.
Shika, shika.
Ah, mkae orderly kwanza.
Bana mane kipaji wewe.
Haya, mkae orderly. Haya, order members, order, order member. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Tumeleta mada hapa. Na mada tumeleta hii mada ya matokeo ya AUC pale. I think hiyo ndio kitu ambayo iko the most recent thing we should discuss. But as we discuss it, mind your language. Mind your language when you are talking. Kumbuka kuna wale ambao wana support Raila na Raila ako kwa moyo wao. So kukuja hapa it is like you are mocking them. Na mara nimeleta vizuri. Wewe ukuje useme unaona hii matokeo imetoka hivyo kwa sababu ya nini? Hiyo tu, si ati Raila is a failure, Raila could not make it. We are not saying that. Kwa sababu kura imepigwa pale na kuna sababu imetoka hivyo. Wewe unaona imetoka hivyo kwa nini? Hiyo ndio mada.
Wanataka kushautia huyu.
Haya, asante Bwana Spika. Naomba kila mtu afungue masikio na anisikize. Bwana Spika, pale AU Addis Ababa, ukiangalia countries za Christians zile Raila Amolo Odinga alikuwa na depend on ni chache mno kuliko countries zenye Candidate kutoka Djibouti alikuwa na anadepend on. Kwa sababu gani, Bwana Spika? Mimi nilikuwa hapa nikaambia ndugu zangu pale ya kwamba penye wametoa huyo candidate kutoka Madagascar, it is openly ya kwamba Raila Amolo Odinga atashinda hiyo uchaguzi, sababu wale countries kutoka ile eneo wataenda kupigia nani? Huyo candidate kutoka Djibouti. So Bwana Spika, ile mambo imekuwa kule Addis Ababa ni mchezo ya kwamba Ruto hakucheza vizuri na hao mapresident. Kikapu yetu yenye ilitoka hapa ikaenda Addis Ababa, Bwana Spika, ilikuwa chache mno. Na Bwana Spika, yule mtu kutoka Addis Ababa yeyote wamekuwa pale, mapresident wote walikuwa kule. Bwana Spika, hakuna kitu inakujanga mkono mtupu. Na strategies ya Raila Amolo Odinga haikuwa mzuri ukikompare na zile strategies zenye candidate kutoka Djibouti alikuwa nazo. So kitu ya kwanza, yule mtu amefail Raila Amolo Odinga, mtu wa kwanza ni William Samoei Ruto. Mtu wa pili, Bwana Spika, mwenye amefaili Raila Amolo Odinga ni Musalia Mudavadi, sababu hao ndio walikuwa campaigners kila mahali, walikuwa wanatembea wakikampainia nani? Raila Amolo Odinga, which means hawakupeleka strategy zao mzuri kwa hizi
Maliza bwana.
Maliza nani?
Ongea Wanjala bwana.
So bwana, nataka kusema hivi, Raila Amolo Odinga amepigania hii nchi yetu ya Kenya, Bwana Spika, na alikuwa
ametaka sana kujaribu
kupigania Afrika, lakini mambo yameshindikana. So wacha arudi nyumbani, akae, atulie, asupport candidate yoyote yule atakuja, akiwa Ruto tena tuwapeleke nyumbani.